Najiuliza sana kwa haya anayoyapitia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ikiwa haya ndo malipo ya mtu aliyejaribu kuishi kwa wema, aliyesaidia watu wengi wanaonekana kabisa, basi itakuwaje sasa kwa sisi ambao hatujafanya hata wema unaonekana kwa watu? Ni maswali ninayojiuliza sana.
Nauliza serikali, hamyaoni haya? Nauliza viongozi, hamyaoni haya?
Haya niyaonayo ni kama ndoto, mambo niyasikiayo ni kama njozi. Mbarikiwa amefungwa miaka 3 na mtoto wake wa pekee ameuawa. Alipojaribu kulalamika akapewa na kesi eti ya kusambaza taarifa za uongo.
Nauliza serikali, hamyaoni haya? Nauliza viongozi, hamyaoni haya?
Mbarikiwa Mwakipesile alipambana kwa habari ya kanisa kulisajili toka mwaka 2018 baada ya kutengana na kanisa la Pentekosti Neno Lililo Hai. Mbarikiwa Mwakipesile alianza rasmi mchakato wa kusajili kanisa lake. Sasa toka mwaka 2018 hiyo mpaka mwaka 2022 alikuwa akikutana na misukosuko mingi katika harakati za kusajili kanisa, na mpaka anafunguliwa kesi mahakamani alikuwa akiendelea na mchakato huo wa kusajili kanisa. Sasa swali ninalojiuliza, kosa lilikuwa ni la Mbarikiwa au la msajili? Kwa sababu Mbarikiwa yeye alitimiza vigezo vyote na kazi ilibaki kwa msajili kusajili kanisa lake. Sasa ajabu ni kwamba asiye na hatia ndo anawekwa gerezani. Inaumiza sana.
Nauliza serikali, hamyaoni haya? Nauliza viongozi, hamyaoni haya? Nauliza serikali, hamyaoni haya? Nauliza viongozi, hamyaoni haya?
Jambo ninalolijua kwa viongozi ni kutatua kero za wananchi. Wananchi wanapoonewa, kiongozi imekupasa usimame kutatua kero zao. Tunapouona ukimya twapata shaka, tunakuwa na maswali mengi kwamba kunani.
Nauliza serikali, hamyaoni haya? Nauliza viongozi, hamyaoni haya?
Na hii inafanya nijiulize mengi kwamba je, Mbarikiwa amefungwa kwa sababu ya kutokusajili kanisa? Kwa sababu kama ni kusajili kanisa aliomba, yeye ndo mkamnyima. Sasa nataka nijue tu kwamba je, kuna lingine kati ya haya?
Au ni alivyopinga mkataba wa bandari, au alivyokosoa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, au kosa lake ni kumsifu Magufuli alipomwimbia wimbo wa kusema Magufuli wewe ni mwamba. Nashindwa kuelewa sababu hasa ni
Wote kwa ujumla, naomba kujua ni lipi kati ya haya, maana inaumiza sana.
Nauliza serikali,